Soka Chap Chap ya Global TV Online tukishirikiana na Startimes tumerejea tena hewani, mambo yanakwenda kama kawa. Kwenye sports leo tunaanzia Uingereza kwa maana ya England, ambako kampuni ya Haier Group kutoka nchini China imetangaza dau la paundi milioni 70 wakitaka kuidhamini Manchester United ambayo kwa sasa inadhaminiwa na Chevrolet ambayo inatoa kitita cha paundi milioni 64 ambayo ndio rekodi ya England kwa maana ya shirt sponsorship. Kwa Uingereza ukiangalia kwa maana ya England, Manchester United wanaongoza wakiwa na udhamini wa Chevrolet ambao ni paundi milioni 64, wakifuatiwa na Manchester City ambao ni Etihad Airways ambao wana paundi milioni 45, halafu Arsenal wao wakiwa na Emirates, Chelsea na Yokohama, Liverpool na Standard Chartered pamoja na Spurs ambao sasa yuko Jose Mourinho na Aya, wote hawa wanadhaminiwa kwa paundi milioni 40. Je, unaonaje hawa Manchester United ambao wanashiriki Europa League inayoonyeshwa na Startimes, wachukue dau hili kutoka kwa Haier au waendelee kubaki na Chevrolet?
Moja kati ya vitu bora kuhusiana na klabu yoyote na maendeleo yake ni msuli katika uchumi. Na United kwa sasa licha ya kuwa na hiyo rekodi bora pia katika hiyo eneo, hii ofa inakuja kwa sababu kuna watu wazuri sana kwenye issue ya business pale United. Unazungumzia mtu kama Ed Woodward, yuko vizuri sana kwenye engo ya biashara, na hapo pia ndipo hata maswali yanazuka kwamba deals za biashara zinakuwa nyingi kuliko maendeleo ya ndani ya uwanja ya club kama club. Kwa mwisho wa siku sasa hapa ndipo ambapo unaona manufaa ambayo yanaweza kupatikana kutokana na hii deal, na pengine sasa United ambayo imeonekana kuwa na struggling kidogo kutokana na cost ya wachezaji wachanga, je, deal kama ile inaweza kuleta wachezaji wazuri wakubwa zaidi? Yes, tusubiri tuone, lakini ni pesa nyingi sana na ni kiasi ambacho ni ngumu sana kukikataa. Kwa hivyo natarajia United ili deal itaenda vizuri na wataweza kupata hiyo contract, lakini pia natamani sana iwe na impact ndani ya soka, hasa ukizingatia dirisha la usajili la Januari linatarajiwa hapa hivi karibuni, lakini pia hata summer transfer wanatajwa wachezaji kama kina Jadon Sancho, akina Kai Havertz kuelekea Old Trafford. Yeah.
Unafikiri Sancho anaweza akamuondoa Dortmund?
Dortmund. Inawezekana kama kuna hizo pound milioni 70 kutoka kwa Haier, lakini pia kuna pesa ya Romelu Lukaku ilipatikana bado haijatumika kwenye usajili. Kwa hivyo bado kuna msuli upo. Kama na hii pesa inakuja, sina shaka watakuwa bado kwenye
Lakini Manchester wanapaswa kukumbuka kwamba timu za Bundesliga na zenyewe kwa maana ya msuli, fedha ipo ya kutosha kweli kweli.
Sahihi. Yeah.
Baada ya hapo tunakwenda kwenye Europa League. Alhamis kesho mambo yataanza kurudi tena katika njia. Tuna mechi kadha wa kadha, lakini moja ya mechi ambayo inaweza ikazungumziwa sana ni kati ya Arsenal dhidi ya Eintracht Frankfurt ya Ujerumani, lakini kuna mechi kadhaa, mfano vinara wa Bundesliga Borussia Mönchengladbach na wenyewe watakuwa wanacheza na Peret ambayo inaonekana kwao itakuwa ni game nyepesi sana.
Eintracht Frankfurt, yeah.
Manchester United wao watasafiri kwenda kuivaa Astana, mechi ambayo inaonekana pia haina ugumu sana. Kwenye kundi A, Sevilla wao wameshafuzu ambao wanaonekana kama ni wataalam sana unapozungumzia swala la Europa League.
Yeah, sahihi. La Europa League, yeah.
Watacheza na Qarabag, kwao itakuwa ni kama vile mechi ile ya changamsha toto kwa sababu tayari wameshafuzu. Kwa hali ilivyo sasa hivi na mwelekeo wa Arsenal na Manchester United katika Europa League unaonaje?
Kwanza United tayari wenyewe waishafuzu kwenda hatua inayofuatia kwenye knockout stages. Kwa hivyo pressure pia Arsenal pia unaweza ukija kufanya mahesabu ya haraka haraka tayari nao wameshaenda hatua inayofuatia. Ila wanaocheza nao wanahitaji kitu gani? Ndio mchezo huu, hizi michezo miwili zinaleta mileage tofauti kidogo. United anaenda kucheza na FK Astana. Astana hana pointi bado. Na matarajio ya yeye kufuzu kwenda hatua inayofuatia hayapo kabisa. Kwa anacheza huu mchezo pengine kwa ajili ya kulinda heshima tu kwamba yeye yuko nyumbani anamkaribisha United, na ukifunga United una make headlines. Kwa hiyo inaweza kuwa na madhara pia kwenye business kwa upande wao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao watautegemea na watautarajia kuucheza hiyo siku ya kesho kwa lengo la kutengeneza historia kwamba na sisi tulishawahi kuwafunga United, lakini sio kwa kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuatia. Lakini pia unazungumzia United ambayo imeshafuzu, kwa hiyo itakuwa pia ni fursa ya kuwaona baadhi ya wachezaji kadhaa wakirejea kwenye kikosi. Unazungumzia United ambayo ilikuwa ina injuries kadha wa kadha. Kina Luke Shaw wamerejea mazoezini, kina Timo Fosu-Mensah pia wamerejea. Yes, lakini pia itakuwa ni muda wa kuwapa nafasi vijana wengi zaidi kina Angel Gomes na wengineo.
Kwa maana ya kuwaona kwa matumizi ya mechi zinazokuja.
Kuwaona uwezo wao sahihi, kwa sababu unazungumzia mtu kama Brandon Williams, left back ambaye alifunga goli zuri sana mwishoni mwa weekend hii. Mason Greenwood pia anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wakati pengine wa kuwapa zile 90 minutes nyingi zaidi, na mchezo wa FK Astana ni mchezo sahihi zaidi kufanya hivyo. Lakini pia unazungumzia Sevilla. Sports Club Sevilla wamekuwa mara kadhaa wakifanya vizuri sana katika UEFA Europa League na walishawahi kutwaa kombe hili mara tatu mfululizo wakiwa kwa Unai Emery pale kipindi hicho wababe.
Unaweza ukasema ndio wababe wa Europe.
Mara kadhaa wamefanya vizuri sana kwenye haya mashindano na pengine msimu huu watataka kuendeleza hicho, na moja ya ushuhuda wa hicho kitu ni kijana Munir El Haddadi ambaye mpaka sasa hivi ndio top scorer wa michuano akiwa na magoli 5, lakini pia namna nzima ya kikosi jinsi kilivyo, wazoefu waliopo pale kina Ever Banega na wengineo, timu inaonekana kuja na ile dimension ambayo ilikuwa nayo miaka ya nyuma wakati Unai yupo, lakini ambacho kinakosekana kwa sasa kidogo ni kwamba performance yao kidogo ina lose consistency. Leo wanafanya vizuri, kesho wanakuwa vibaya, lakini pia eneo la defense na eneo la kiungo halionekani kuwa lina nguvu sana kama ile Sevilla ambayo ilifanya vizuri na katika Europa League ikiwa na Unai Emery. Lakini pia unazungumzia kumkosa naweza kusema base point kubwa sana katika mashambulizi kwa msimu kadhaa iliyopita, kwa Quincy Promise ambaye yeye alihamia Ajax ya Uholanzi, na mwisho wa siku kidogo PSG I mean Ajax, Sevilla wanaonekana kukosa kidogo ile mileage na zile channels ambazo kwa wakizipata kutokana na uwepo wa Quincy, lakini Munir El Haddadi anaonekana kuongoza jahazi na wameshafuzu kwenye hatua inayofuatia.
Sevilla
Tuweze kuona watafanya kitu gani kwa msimu huu, lakini pia ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mzuri sana. Lakini pia tukigusia game ya Arsenal, pia Arsenal dhidi ya Eintracht Frankfurt, mchezo fulani mzuri pia wa kuangalia kwa sababu Arsenal inawezekana yupo kwenye mazingira mazuri ya kufuzu hatua inayofuatia. Lakini vipi kuhusu Eintracht Frankfurt?
ambao mara mwisho unakumbuka wameifunga Bayern Munich mabao 5-1.
Magoli 5 ya katika ligi na ilikuwa ni moja kati ya mechi zao bora nafikiri kwa msimu huu tangu umeanza. Vijana wako on fire kwa kweli, wana watu wengi wazuri na ni timu ambayo inajaribu kuundwa upya sasa ili ije kufanya vitu vikubwa sana hata kwa miaka ya baadaye, mwaka msimu ujao na vitu vingine kama hivyo. Lakini unazungumzia
Lakini Eintracht sasa hivi watakuwa hawapo Allianz Bank Arena, kwa maana wanasafiri kwenda Emirates na Arsenal wakiwa nyumbani, na kuna hofu kidogo kwa Unai Emery kwamba mambo yanaweza kuwa mabaya.
wako ugenini.
Kwa hiyo maana yake lazima kutakuwa kuna nguvu kubwa itatumika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano hii ya Europa League.
Moja kati ya vitu sahihi sana kuzungumzia baina ya United na Arsenal kwa sasa na ukihusianisha na UEFA Europa League ni kwamba Arsenal wanaiona Europa League kama moja ya njia ya wao kwenda kwenye UEFA Champions League msimu ujao, kwa sababu performance yao kwenye Premier League imekuwa sio nzuri, na bingwa wa Europa League anaenda moja kwa moja kwenye UEFA Champions League. Kwa hivyo kwa namna hiyo na jinsi ambavyo UEFA Champions League inakuwa na madhara kwenye market au kwenye mfuko wa club, wanatamani kuipata. Arsenal wamekuwa kidogo wabovu kwenye ligi yao, kwa hiyo hii itakuwa ni nafasi ya wao kufanya vizuri. Wapo katika nafasi nzuri ya kufuzu kwenye hatua inayofuatia wakiwa na alama 10, wanaongoza kundi lao, lakini anayefuatia pale Standard Liege akiwa na alama 6, vile vile Frankfurt akiwa na alama 6. Ina maana Frankfurt pia na yeye mchezo kwake unakuwa na mahitaji makubwa. Anahitaji kufuzu kwenda hatua inayofuatia, na kama anapata matokeo chanya pengine anajisafishia zaidi njia ya kuweza kwenda huko. Lakini pia uwepo wa wachezaji nyota kina Gonçalo Paciência, kina Bastos, unaona kabisa unaenda kuisukuma Frankfurt kupata chochote katika mchezo, na isitarajiwa Arsenal wakapata matokeo kwa haraka na rahisi kama watu ambao wanavyochukulia, hasa ukizingatia pia kidogo kumekuwa kuna migongano hapo nyuma. Ukiachana na swala la Granit Xhaka na wa fans wa Arsenal hapa na pale wanagombana kiasi kwamba mpaka Unai Emery anatoka anasema kwamba watajitahidi kusolve na kuunda connection upya tena baina ya mashabiki na nahodha wao, lakini pia wachezaji nyota wa klabu ya Arsenal wanaonekana kukosa imani sasa na bwana Unai Emery kiasi kwamba mtu kama Pierre-Emerick Aubameyang inasemekana anawasubiria Barcelona waje, hajasaini bado contract mpya, lakini pia Alexander Lacazette naye yupo kwenye huo huo mlolongo. Nazungumzia pia Mesut Ozil pia naye inaonekana kuna shida shida hapo.
Lakini kuna baadhi wameshasema kwamba hili swala lisiwachanganye, kwamba wao wanataka kufanya kazi za Arsenal na hili swala wanataka waliweke pembeni kwa sababu linaweza kuwachanganya, kwa wao wanaepuka kulichanganya. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni msimamo huo.
Yeah.
Huyu ni Augustine Seven Marusu ambaye anatokea Startimes, tukiwa naye hapa katika Soka Chap Chap.
Yes.
Mimi ni Sale Ali Jembe, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea kumalizia habari yetu ya mwisho.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Tumerejea tena, ni mimi Sale Ali Jembe nikiwa na mwenzangu Augustine Severin Marusu.
Tunakwenda kumalizia habari yetu ya mwisho na yenyewe itakuwa ni kuhusiana na Bundesliga ambayo kama unavyojua mara ya mwisho tulivyozungumza ilikuwa ikienda kwa mwendo wa kusuasua, ikionekana kama vile vigogo wamepoteza mwelekeo, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tight kwenye msimamo wa Bundesliga. Bayern Munich wakionekana kurejea, Schalke 04 wakionekana kurejea, na sasa kufanya mambo yawe kidogo ni magumu katika msimamo wa Bundesliga ambayo hapa nyumbani inaonyeshwa kupitia kingamuzi cha Startimes kwa mfumo wa HD, high definition. Mönchengladbach wanaendelea kuongoza wakiwa na pointi 25 wakifuatiwa na RB Leipzig ambao wana pointi 24 wakiwa sawa na Bayern Munich ambao sasa hivi wamerejea katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni FC Freiburg wenye pointi 22. Hii ni timu ndogo inayotoka kusini kabisa mwa Ujerumani mpakani mwa Swiss na Ufaransa. Halafu Schalke 04 wao wana pointi 22 pia, na nafasi ya sita ni Dortmund ambao wana 20. Ukiangalia hali sasa imekuwa ni mbanano ya kwa maana yoyote anaweza kateremka, yoyote anaweza kapanda.
Wanasema tense.
Aliye nafasi ya sita akishinda mechi moja anasogea kwenda nafasi ya nne, na unaona aliye katika nafasi ya tatu akishinda mechi moja labda Mönchengladbach wakateleza, basi Munich anarejea kileleni.
Sahihi. Anaweza kwenda mpaka nafasi ya kwanza.
Unaizungumziaje hali ya tense kwenye msimamo wa Bundesliga?
Ya kwanza, cha kwanza kabisa nafikiri so far msimu wa German Bundesliga 2019 2020 umekuwa na surprise nyingi kidogo. Hatukutarajia mpaka sasa hivi Mönchengladbach awe anaongoza ligi, hasa ukizingatia business point na biashara jinsi zilivyokuwa katika usajili uliopita. Dortmund walitumia pesa nyingi sana kumrejesha nyumbani Mats Hummels, kuwajumuisha kwenye kikosi watu kama kina Julian Brandt, yes, kina Thorgan Hazard, lakini bado impact haijaonekana kwa kiasi kubwa uwanjani. Lakini pia unazungumzia Bayern Munich ambayo imemleta Philippe Coutinho. Yes, wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lewandowski anaonekana kufunga zaidi kuliko misimu kadhaa iliyopita akiwa na magoli karibia 27 kwenye mechi 20 zilizopita akiwakilisha Bayern Munich. Lakini bado hiyo haitoshi kuwaondoa Mönchengladbach kwamba ni moja ya timu bora sasa katika German Bundesliga, wakichagizwa na uwepo wa wachezaji wazoefu wenye umri mdogo lakini wana uzoefu wa kutosha katika Bundesliga na wanafanya vizuri sana. Marcel Sabitzer anafanya vizuri sana, Timo Werner amekuwa akiwa bora sana, Yusuf Poulsen Mtanzania huyu ambaye ana uraia wa Denmark. Wanafanya vizuri sana na yes, kwa pamoja wamekuwa wakifanya Gladbach inakuwa nzuri sana.
Leipzig, eh?
Na pengine tungekuwa tunazungumzia gap la pointi nyingi zaidi kama isingekuwa wiki iliyopita walipopata matokeo ya ovyo kidogo, walifungwa dhidi ya na Union Berlin. Kwa kidogo ikawa imewarudisha nyuma na ikawa imebakiza asilimia na pointi moja tu dhidi ya wale wanaoshika nafasi ya pili na nafasi ya tatu, na hivyo kufanya kidogo msimamo kuwa mgumu, lakini tunatarajia utabadilika na pengine utatupa surprise nyingine zaidi kwenye wiki hii inayokuja, weekend hii.
Union Berlin.
Lakini pia tunachotamani kukiona zaidi ni kwamba mwezi wa 12, mwezi huu unaofuatia, alafu kwenye weekend ya kwanza kutakuwa kuna mchezo, nafikiri kama sio tarehe 7, taangalia vizuri hapo, kutakuwepo kuna mchezo wa Mönchengladbach na Bayern Munich. Nawaza kama Bayern anashinda weekend hii, lakini pia Mönchengladbach inashinda weekend hii. Kwa hiyo itakuwa kuna alama point ile ile alama moja ambayo inawatofautisha. Alafu wanakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Pengine inaweza tukaita match of the season na ataishinda anaenda juu zaidi. Kwa hivyo ni kwa kiasi fulani kidogo tumepata ule msisimko tuliotarajia. Numbers wanasema ligi inaongoza kwa kuwa na namba nzuri sana kuanzia kwenye mashabiki, attendance, mashuti, maasisti, manini, pia mambo Bundesliga.
Lakini ukiangalia pia Bayern Munich wana kazi ngumu hata weekend hii kwa sababu Jumamosi wanakutana na Bayer Leverkusen, ni moja ya timu ngumu ambao wakikutana kunakuwa kuna tense kubwa.
Leverkusen.
Na baada ya pale kama walivyosema watakwenda tena kukutana na Mönchengladbach.
Na Mönchengladbach, yeah.
Kwa maana yake wana ugumu, lakini mimi natabiri kama Bayern Munich watafanikiwa kuifunga Bayer Leverkusen afu akaifunga
Mönchengladbach.
Mönchengladbach, basi safari ya kwenda kwenye ubingwa itakuwa imeanza na itakuwa ni vigumu kweli kuwasimamisha.
Itakuwa imeanza. Yeah.
Labda kwa wale watazamaji wa Startimes niwakumbushe kati ya mechi za kuangalia, mimi nawachagulia Ijumaa, usisahau kuangalia mechi kati ya Schalke 04 wakiwa wanakutana na Union Berlin, timu ambayo haina umaarufu sana lakini imekuwa hatari na wasumbufu kwa vigogo.
Natupa surprise kweli kweli, yeah.
Ya Jumamosi pia Hertha Berlin na Dortmund, mechi nyingine ya kuangalia kwa sababu unapokwenda pale mji mkuu wa Ujerumani Berlin, yeah, unakutana na hawa wababe wa pale na wamekuwa wazoefu wa ligi na hata Dortmund wanasafiri wakijua kabisa wanakwenda kukutana na watu wagumu.
Bonge la game. Berlin. Na timu bora, yeah.
Bayern wao watakuwa wanakaribisha Bayer Leverkusen, lakini Cologne, FC Cologne Timu ambayo kwa misimu mitatu mfululizo imekuwa ikipambana kuepuka kuteremka daraja inakutana na FC Augsburg.
Yeah, sahihi.
Ni kati ya mechi ambazo huwezi kukuta zina watu wengi kwa maana ya wakubwa wakubwa, lakini mechi ambazo zinakuwa zina mvuto sana. Mimi nimewahi kubahatika kuangalia mechi moja ya FC Cologne.
Msisimko wa kipekee sana.
Ni mechi ambayo mashabiki wake wanaanza kushangilia kuanzia nje wakiwa wanarukaruka mpaka baadaye wanapokuwa wameingia uwanjani, na huo ndio ni utamu wa Bundesliga.
Bundesliga.
Nilikuwa na mwenzangu Augustine Sevelin Malusu, mimi ni Sale Ali Jembe nikikwambia soka chap chap inaishia hapa kwa leo, mpaka wakati mwingine. Chao.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.